Msanii wa vichekesho Erick Omondi kutokea Kenya ameposti video fupi ikimuonesha yupo kama ni sehemu ya hospitali hivi akiwa na mpenzi wake, alafu mpenzi wake huyo video ikimuonesha kuwa alikuwa anatibiwa na ikimuonesha analia kwa uchungu sana. Na katika video hiyo Eric Omondi ameambatanisha wimbo wa Shaggy ambao unaitwa Strength of a Woman. Hivyo ndivyo ambavyo ameposti. Sasa baada ya kuposti hiyo video, kuna maneno ambayo ameandika ikimuonesha kwa namna moja au nyingine kuna kitu ambacho kimetokea, yani either amempoteza mwanaye ambaye alikuwa tumboni baada ya kujifungua kwa mke wake, au either baada ya kujifungua mtoto wake alifariki dunia. Kutokana na haya maneno ambayo ameandika Eric Omondi kwa namna moja au nyingine, inaonyesha kuwa amepotelewa na mtoto mdogo. Ameandika na kusema kwamba last night was one of the longest night in my life. We fought for over 5 hours to try and save our little angel, but God had other plans. We never meet you, but we sure felt you and will forever love you. Respect to all the woman. A man on earth has that kind of strength. Akamtag pale mwanamke wake, alafu kaandika stay strong, it is well. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Eric Omondi kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiwa na maana ya kwamba usiku wa jana ulikuwa ni usiku mrefu zaidi katika maisha yake tangu azaliwe, akiwa na maana ya hivyo ambavyo ameandika. Akaendelea na kusema kwamba tulipigana kwa zaidi ya masaa 5 kujaribu kumuokoa malkia wetu mdogo, lakini Mungu alikuwa na mipango yake mingine. Hatujawahi kukutana nawe, lakini hakika tulihisi na kukupenda milele. Heshima kwa wanawake wote, hakuna mwanaume duniani mwenye nguvu za aina hiyo. Akamtag kama nilivyokuambia hapo mwanamke wake, alafu akaandika kuwa na nguvu ipo, it is well, kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Hivyo ndivyo ambavyo Eric Omondi ameandika, ikiwa na maana ya kwamba alikuwa anatamani sana kumuona mtoto wake kama atazaliwa. Inaonekana hapa kwamba amempoteza malkia wake, inawezekana ni mtoto, si ndio? Kuna watu walicomment kuhusiana na hichi ambacho amekiandika Eric Omondi katika page yake ya Instagram na kumtakia pole na kumwambia kwamba awe strong, akiwa na maana ya kwamba amempoteza mtoto wake ambaye alitarajia labda mpata hivi karibuni. Huyu anaitwa Nameless Kenya, yeye amecomment na kusema kwamba oh my, poleni sana bro. Huyu mwingine anaitwa Arrow Boy, yeye amecomment kwa kusema kwamba pole kaka. Huyu mwingine anaitwa Athena iBoy, yeye amecomment kwa kusema kwamba man, poleni sana. Mwingine anaitwa Nasra Yusuf, yeye ameweka emoji za kulia hivi afa akasema can't imagine what you guys are going through, poleni. Akaweka na mikono pale ya kumwombea pole na kushukuru. Mwingine anaitwa Edi Butita, yeye amecomment na kusema kwamba pole sana Eric Omondi, akamtagi na mwanamke wake Eric Omondi, afa akaandika may God guide you through. Mwingine anaitwa Mtune Necessary, yeye amecomment na kusema kwamba pole sana man. Huyu anaitwa Agine_the_dance_queen amecomment kwa kumwambia Eric Omondi poleni sana, God now why may he give you and line peace. Ameandika hivyo. Anaitwa Hope Nick, yeye amecomment kwa kusema poleni sana. Huyu anaitwa Henry Disagu amesema poleni sana. Mula Mwa amesema pole sana, Mungu awe nanyi. Hizo ni komenti chache katika nyingi ambazo watu wamecomment kuhusiana na hichi ambacho amekiposti Eric Omondi katika ukurasa wake wa Instagram, ikiwa na maana ya kwamba yawezekana ameondokewa na mtoto wake mtarajiwa au kipenzi ambaye alikuwa anatarajia kumpata, na kwa sababu ameandika na kusema kwamba usiku wa jana ulikuwa ni usiku mrefu sana katika maisha yake, si ndio? Alipigana zaidi ya masaa 5 kujaribu kumuokoa malkia wake mdogo, lakini Mungu alikuwa na mipango yake mingine. Hatujawahi kukutana naye, lakini hakika tulihisi na tukakupenda milele. Heshima kwa wanawake wote, hakuna mwanaume duniani mwenye nguvu za aina hiyo. Akasema kwamba everything will be okay. Ameandika hivyo Eric Omondi. Mimi namtakia pole sana Eric Omondi kwa kitu ambacho kimempata, na vile vile kumpoteza mtoto wao ambao alikuwa anamtarajia kumpata. Hii ilikuwa ni Connected ya About Bongo TV, taarifa ya huzuni kabisa, sad news. Mimi naitwa Dylan DD3, endelea kufuatilia About Bongo. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo, alafu kisha ibonyeza mbele yake pia kuna alama ya kengele, hiyo pia ibonyeze. Asante sana, like, subscribe, share, vile vile usiache kubonyeza kengele yako.
About Bongo TV.